Sijaona wasichana wakicheza dimba zuri kama hili. Hii ni ishara ya kwamba ulikuwa team coach na ukawaona.
Nilikuwa team coach. Nilikuwa team coach zonals na timu yangu ya Mabanati kutoka Mabirikani wakagaragazana na timu inayocheza wakati huu.
Naam. Na wakatandikwa vizuri.
Hiyo ni timu ambayo haina mchezo, jokes aside.
Naam.
Waliniambia wacha tukuonyeshe tunavyofanyaga huko Silala, na wakanitenda.
Asante sana.
Mabanati hawa wanagaragazana, mechi tamu sana.
Mimi nikujuze tu ya kwamba Magarini sijawahi waonea wenzake tangu walipoanza kucheza mchuano huu.
Haya, mpira umekuwa mwingi na ukatoka upande wa pili.
Asante sana. Basi msikilizaji, popote ulipo, fainali ya wachezaji hawa wa sekondari msingi wasichana wetu ambao wanatafuta timu moja ambayo itashinda ituwakilishe kwenye mchuano wa majimbo au mkoa panapo majaliwa wiki ama juma lijalo pale Voi dhidi ya Ganze na Magarini. Mpira ni wa kurusha upande wa Magarini. Mchezaji nambari 12 yule amtafuta mwenzake vizuri kabisa, zuia mpira winga hii ya kushoto, tafuta mwenzake katikati pale, mchezaji nambari 8 pale mezuia vizuri kabisa,
Basi usibanduke mpenzi mtazamaji ndani ya uga. Pale ni kona kick kwa faida ya Magarini. Mabanati wanajizatiti pale, vivuta ni kuvute. Mchezo mtamu utafikiri ni kachiri za sukari eh?
penda sana kachiri
Haya, hebu tutizame. Haya,
paju mzuri kabisa pale kuelekea katikati. Haya, tayari katika lango we, asante sana.
haya,
Ganze imesema sisi hatutaki watangulie, maana wakitangulia watakunywa maji mengi. Watawajaribu, lakini afadhali wapate kona kick, lakini sio bao la moja kwa moja. Haya, kona ni ya pili, msikilizaji popote ulipo, kwa faida ya Magarini, piga vizuri kabisa pale kuelekea langoni. Haya, zuia pale mpira, angalia mwenzake, tafuta mwenzake katikati pale, piga vizuri kabisa, lakini Ganze imekataa. Chukua pale mchezaji wa Magarini, piga kichwa kizuri kabisa kile, tafuta mwenzake nambari 7 mgongoni. Haya, nambari 10 mchezaji wa Ganze huyo anatamba, striker mzuri kabisa huyo kutoka Ganze.
Nataka mrudi hivi kwa sababu ya hiyo sauti, kwa sababu ya hii sauti. No, hivi kwa sababu ya hii sauti.
Sawa, kwenda pale nani, nambari 16 mgongoni, mchezaji wa Ganze, tafuta mwenzake nambari 10, wingani ya kushoto, ingia katikati pale, mtafuta mwenzake, lakini Magarini wanazuia, wanatafuta kwingine huku katikati. Haya, piga.
Basi mambo ndivyo yalivyo. Dogo anaenda chini Banati, lakini anasimama tena kiujasiri, anaudaka ule mpira.
Asante.
Mpira unakwenda unabaniwa pale, kiki za nyuma pale zinatamba, lakini wapi, lazima mpira urudi. Dogo anakwenda Banati nambari 2 mgongoni, Ganze, pasi moja safi upande wa pili, anapitiwa pale na Magarini juu kwa juu, mpira unakuwa mwingi na inabidi unatoka.
Asante sana Ashley.
Yeah.
Ikumbuke ya kwamba katikati yetu tumebarikiwa na mgeni kutoka Kilifi County Government, naye si mwingine bali ni Boniface Kirimi, County Director of Sports Kilifi County. Ikumbuke ya kwamba Kilifi County leo imetunza, Kilifi County Government imetutunza na vikombe 16 kwa ajili ya mchuano wetu wa leo. Na inaashiria kwamba washindi wote wataweza kutoka labda wa kwanza, wa pili, wa tatu, sijui watafanyaje, lakini vikombe viko tayari, michezo ni mingi na vitakuwa ni kama zawadi kwa wale. Asante sana Bwana Boniface Kirimi, County Director of Sports. Asante sana Bwana Mandago Kilifi County Council. Asante sana Bwana Mramba Donat, Chairman Kilifi. Asante sana na wenzako ambao wamewaleta na wamekuja kutubariki siku hii ya leo. Kwako Ashley.
So dakta kabisa, ladies and gentlemen, this is the final day where we are expecting these youngsters to express what they have in terms of talent. And as you can see, performance is meeting techniques in various facilities where boys and girls from primary and junior schools have given it all their best to make sure that they have the good results. Pasi ngarambe hiyo inasakatwa ugani. Jezi nambari 8 amepeana, jezi nambari 15 amepeana mpira huo.
Hatari katika lango pale. Pasi msikilizaji popote ulipo, wanaganze tayari wamezitikisa.
Nyavu nyavu za Magarini, dakika ni za mwanzo mwanzo, lakini tayari wameshaweka mpira kwenye vimia upande ule wa Magarini.
Ganze. Ganze. Yeah. Yeah. Safi sana.
Nambari 16 yule, nambari 10 mgongoni, eh? Yes.
Yeah. Mambo kafanywa pale. Walisema ngoja tukuonyeshe tulivyofanya kule Mabirikani.
Naam.
Mchezo unatembea. Kazi kuntua kikosi cha Ganze. Mpira umeanza tena kupitia pale Magarini
Bao ni moja kwa faida ya Ganze na 0 upande ule wa Magarini.
kabisa.
Aya, kwenda pale mchezaji wa Magarini, jaribu kutafuta chenga nzuri kabisa pale.
Yeah.
Aya, umekuwa mwingi, mpira umetoka nje kwenye winga hii ya mkono kushoto. We, mimi naona hapa leo ni kidumbwedumbwe hiki.
Kikali kabisa.
Wasichana wetu wa sekondari msingi wanatuonyesha ubabe wao.
Kabisa.
Nilikuwa nimeomba kwa Bwana Kasa kwamba wakati kama huo, wakati mwingine ikiwezekana, watuletee na wale wafanya scouting ili wasichana wetu pia nao tuweze kuwasikia angalau kwenye zile timu za Uingereza wakitambuliwa. Basi kwa kuwa tuko naye pia bwana director wa sports Bwana Boniface Kirimi asikie hilo kwamba waweze kutuletea hata kama ni mmoja tu, waweze kufanyia scouting ili wakati ule tuweze kuzikuza talanta zetu, tukijua ya kwamba wakitoka hapa sio kuchezea tu kwa ngazi hii, kuna ngazi nyingine ambayo pia wanaweza wakachezea.
So dakta kabisa 001, hayo yote ni kwa faida ya mwanafunzi aliye ndani ya uwanja akijaribu kuonyesha talanta.
Naam.
Mpira huo
Ay, hatari katika lango pale, pigo umekuwa mwingi na ukatoka nje.
ni
Ganze wanashambulia kweli kweli, Ganze wanashambulia kushambulia, lakini Magarini bila shaka, unajua ile mechi ya kwanza ambayo wamecheza hapo nyumbani, niliwaona kana kwamba huwa wanasoma game alafu wanakuja na nguvu zote kipindi cha pili.
kabisa
Kwa hivyo tusihesabu vifaranga, wacha tu tuangalie kwanza.
kabisa. Mambo ni kama hayo, tunasema sio mchezo tu, akili ndani na hisia ndani, yote 9 10 ni lazima tupate kikosi kitakachobeba Kilifi County hadi mgaragazano wa majimbo ndani ya Voi. Mtenange umeshika kasi, mpira ukiwa umeegemea